Bwana, kama nilivyokuambia, wewe jaribu kufuata maelekezo ambayo nimekupa, kila kitu nafikiri kitaenda sawa.
Hamna shida ndugu yangu.
Sawa.
Mimi nakuamini na kuelewa.
Unajua tena mimi na wewe tumetoka mbali ujue.
Ah, sana.
Tumetoka mbali sana.
Sana.
Alafu unakumbuka ile story ya ile kijana aliyempaga mimba ya mtoto wa marehemu dadako?
Ah, nawezaje kusahau kesi kubwa kama hiyo? Nakumbuka eh.
Yule kijana mlishampata?
Kwa kweli hii hata sielewi vizuri, lakini alikuwa anafuatilia mwenyewe marehemu dada, na yeye tena alivyofariki basi hiyo issue haikuendelea tena na mimi sikufuatilia tena.
Na kufuatilia. Wewe hujafuatilia.
Ah, kweli. Sikufuatilia. Sasa unajua yani kufariki kwao kumenitia unyonge, kwa hiyo sikufuatilia tena chochote, nikaachana naye.
Ndio.
Eh.
Sasa nikwambie kitu, tegemea ugeni hivi karibuni. Maana kuna kijana namuonaona hapa mtaani, ameshakuja kwangu kama mara moja mara mbili, lakini nilivyomuona tu na hadithi yake nikakumbuka ile hadithi ya dadako.
Usiniambie.
Ndio maana nikasema kwa sababu kila kitu uliachiwa wewe, hili utalimaliza wewe pia.
Mbona kama ya kushangaza sana.
Unashangaa?
Unajua kwa sababu kesi ishaisha, ishaenda tushaifukia huko, tumesahau kila kitu. Alafu mtu tena anarudi tena upya, maana issue inaanza tena upya.
Sio lakini yaani kesi haiishi mpaka iishe.
Kwa maana hiyo yani ule usia unatimia sasa.
Ehe.
Usia ambao ameuacha.
Usia lazima ukamilike.
Ah,
Na wewe ndio wa kulimaliza. Kwa hiyo ni mzigo unakuletea wewe.
mimi tena.
Wewe.
Ah, wewe unanijua mimi kumaliza kwangu kesi. Mungu asimame tu kwa kweli.
Eh? Basi ndio hivyo, kwa sababu ndio umebakia wewe mkubwa na ndio utamaliza mambo makubwa yanayokuja kwako.
Ah, namsubiria kwa kweli, namsubiria kwa hamu sana.
Umeona?
Ah, namsubiria maana huyu kasababisha majanga. Kwa hiyo mzee Jongo kawaambia mje hapa, mimi nitawasaidia.
Ndiyo dada, amesema nikifika hapa wewe unaweza ukatusaidia sisi.
Sasa mimi sio mganga, sina tunguli wala sina vitabu. Yaani naanzaje kuwasaidia kitu ambacho sikijui? Nawasaidia kitu gani? Yaani sijui lolote.
Dada, hata mimi mwenyewe sielewi pia, kwa sababu ni vitu tu vya ajabu ajabu, mauzauza mimi naona. Mimi naamini wewe unaweza ukatusaidia sisi, ndio maana nimefika hapa.
Yaani dada yangu, unawezaje kumsaidia mtu kitu ambacho hukijui? Mimi na nyinyi hatufahamiani, sijui mmetokea wapi, sijui kina nani. Yaani sina taarifa yoyote kuhusu nyinyi. Alafu tena uje kuniambia nakusaidia, nasaidia nini yani? Sijui tatizo ni nini, yani sijui ndugu yako ana kitu gani.
Hata mimi mwenyewe pia ni mgeni kwenye mambo haya. Yaani sielewi, mimi nachanganyikiwa, navurugwa. Yaani akianzaga tu hayo mambo yake hatulii. Yaani anakuwa kama vile nashindwa hata namna kuelezea, lakini naamini kabisa dada, wewe unaweza ukatusaidia sisi. Ndio maana nimefika hapa. Basam, unaweza kumwambia ili aweze kutusaidia?
Kikweli ni kweli na matatizo dada yangu. Mimi na msichana mmoja tuli
Waeleze ukweli.
No.
Wewe Basamu.
Dada.
Nini? Nini? Kuna nini? Una nini? Una nini?
Haukumuona?
Nani?
Oh, ndugu yako anataka kupata kichaa.
Samahani.
Unaweza kunionyesha sehemu nikajisaidia?
Basamu.
Ya, kule ulipoingilia getini kulia.
Sielewi, yani ananichanganya, ananivuruga. Yaani dadangu ndo hivi hivi unavyomuona. Hata nyumbani yupo hivi hivi. Yaani mimi nachanganyikiwa, hata sielewi nifanye nini.
Njoo tukae kwanza.
Dada, nakuomba.
Mimi nashindwa tena.
Naomba tu umsaidie yeye, utakuwa umenisaidia mimi.
Sijui nawasaidia nini.
Nakuomba dadangu, nakuomba. Nashindwa hata sijui nielezee. Samahani, unaweza kwenda kumwangalia?
Narudi sasa. Ni mtihani. Mtihani kweli kweli.
Anatusubiria nje.
Mlinzi wangu kaniambia ametoka nje. Ameshaondoka.
Dada.
Yaani sielewi.
Basi subiri nikamtafute.
Sielewi, yaani sielewi hawa ni watu gani? Sijui mikosi, sijui ni nini.
Eliza. Eliza.
Oh.
Nahitaji tuzungumze mara moja.
Vipi?
Sielewi. Please njoo tuongee mara moja.
Sawa, ngoja kwanza nakuja.
Unafanyaje?
Sasa twende tukaangalie kibarazani. Mama yupo ndani.
Mwenzako nimechanganyikiwa hapa nilipo, hata sijui nifanye nini.
Tuliza munkari kwanza. Kuna nini?
Kwanza umenionea Basam hapa.
Basam hapana, sijamuona.
Sijui ameenda wapi, yaani ndo navurugwa kabisa, nachanganyikiwa jamani, yaani hata sijui nifanye nini.
Basam kafanyaje?
Huko tulipotoka huko.
Yaani sijui hata nifanyaje.
We vipi, hebu funguka basi.
Natoka kwa yule mama ambaye angetusaidia.
Ndiyo.
Lakini nataka kuongea tu pointi. Ule mzuka tena katokea.
Mungu wangu. Ah, kwa sasa imekuwaje?
Afu cha ajabu mimi namuona ila dada na yule mama hawamuoni. Hicho ndio kinanichanganya.
Sasa umefanyaje fanya jamani? Sasa mbona mpaka sasa hivi upo huku?
Yaani nimetoka bila kuaga.
Sasa unaondoka vipi bila kuaga?
Eh? Ongeaga.
Unaondokaje bila kuaga? Hakuna msaada wote ulioendelea. Ah.
Wewe kwa sura ile ungebaki wewe? Eh?
Sasa jamani, si ungejikaza. Ah. Kia, twende kwa dada. Turudi nyumbani, dada atakutafuta. Turudi nyumbani. Twende nyumbani, dada atakutafuta. Najua tu atafika nyumbani. Hebu twende nyumbani kwanza. Twende.
Yaani nilikuwa naye kule, alivyotoka mule ndani hajaaga, hajaniambia chochote na ametoka kama vile yaani kachanganyikiwa kabisa. Nimemtafuta huko mimi sijamuona. Nakuja tena hapa nyumbani hayupo.
Basi shoga yangu. Sasa unamtafuta Basam. Basam si mtu mzima yule.
Ah. Sio hivyo, tatizo ametoka katika hali ambayo sio ya kawaida. Ametoka mtu kama vile kachanganyikiwa, yani katoka sio katika hali ya kawaida kabisa.
Acha mambo yako bana. Tutaenda kumtafuta, mimi nitakusaidia. Elewe basi.
Yaani hata sijui nifanyeje. Nimemtafuta huko, nimehangaika, nimemkosa, nikirudi hapa nyumbani nitamkuta, sijamkuta. Wewe naye nakuuliza unasema haujamuona.
Mimi sijamuona.
Sasa sijui nifanye nini jamani. Sijui hata niende wapi. Yaani mimi jamani mimi.
Sio hapo Basam.
Basi. Asante ndugu yangu.
Usijali.
Umemtoa wapi?
Yeye dada, huyu kaja mpaka nyumbani. Kaniambia kila kitu, kanielezea kila kitu. Huko mpotoka, kafikia mpaka nyumbani haraka haraka. Kwa hiyo kule nikamwambia hivi, twende kwanza nyumbani, turudi kwanza huku kwa sababu nahisi ulikuwa unamtafuta sana.
Na nilikuwa namtafuta kweli. Yaani nimemtafuta, nimechanganyikiwa. Subiri, twendeni tukaongeleni ndani.
Pole dadangu, pole.
Twendeni ndani. Basi. Hivi ni kitu gani kilichokufanya wewe pale ukurupuke na kukimbia? Kwa nini umeniacha pale mwenyewe?
Hata mwenyewe sielewi kabisa sister.
Naomba uniambie, kwa sababu wewe unajua unanichanganya sana wewe. Unajua unanivuruga. Yaani hata sijui nifanye nini. Ngoja nikwambie. Tumeenda kule, tumeambiwa suluhisho letu tunalipata pale. Si ndio?
Tumetoka hapa tumeenda, alafu wewe unakurupuka unanikimbia. Ulivyokuwa unakimbia ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani nachanganyikiwa. Sielewi nifanye nini hapa.
Yaani mimi ndio unanivuruga kabisa, yaani ndio unachanganyikiwa, mimi navurugwa. Sasa kama unachanganyikiwa na hujui cha kufanya, na njia tumeshaipata, tumeambiwa tukishafika pale ndo tunapata jibu letu. Wewe kwa nini umeondoka pale?
Fanya wazo kingine dada.
Unajua unanivuruga sana. Kwa nini unanichanganya wewe? Sasa niambie sasa, mimi nakusaidiaje? Au tunalisevu vipi hili swala?
Yaani dada,
Nini?
yaani nashindwa dada.
Yaani wewe sijui kawaje. Sikiliza, wewe Eliza. Huyu si bwana wako, mchumba wako huyu.
Ndio. Ndio.
Cha kwako wewe anacho yule na cha yule unacho wewe. Sasa naomba uniambie kuna kitu gani kinachoendelea ambacho mimi sikijui, naomba uniambie.
Wifi, kusema kweli, siku moja.
Basa. Sitaki ujitafune tafune, usijikanyage. Naomba uniambie kuna kitu gani kinachoendelea, maana mnanichanganya, mnanivuruga. Sijui hata nianzie wapi. Sasa jibu langu unalo wewe, naomba uniambie kuna kitu gani kinachoendelea.
Wifi,